Niwajulishe kwamba katika shughuli zetu tumekamata mhalifu ambaye jina lake anajulikana kwa jina la Frederick Anaclet Maximilian. Huyu ni miaka 38, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Huyu tumemkamata na madawa mbalimbali ya sampuli 149. Haya ni madawa ya binadamu na yana nembo za MSD, na wakati tunafanya mahojiano naye, yeye siye mfamasia wala hana taaluma yoyote ya udaktari, lakini zaidi yeye amesoma diploma ya utawala wa biashara, diploma in business administration. Sasa mnaweza kuangalia madawa alikuwa nayo hapa Dodoma, amekuja kuuza kwa ajili ya kuuzia, na pengine madhara yaliyoko kwenye hizi ghala hatuwezi kujua. Madawa haya yanapaswa kuwa na mtu ambaye ana utaalamu wa kidaktari au amesomea mambo ya ufamasia, lakini angalia alikuwa kwenye mikono ya mtu ambaye kisheria hakupaswa kuwa nayo. Kwa kuwa hii taaluma ina watu wenyewe wanaoweza kuizungumzia, basi naye kaimu mganga mkuu wa mkoa Dr. Seseja afike azungumze hapa ili naye muweze kupata ni madawa ya aina gani, haya madawa yanapaswa yawe wapi, yasafirishweje, katika kiwango gani. Karibu Dr.
Asante Kamanda wa Polisi wa mkoa wetu wa Dodoma. Kwanza nianze kwa kupongeza kazi kubwa mnayoifanya kama Jeshi la Polisi katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kuifanya kuweza kufanikisha kukamatwa kwa dawa hizi za binadamu ambazo zilikuwa ziingizwe kwenye soko la dawa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kweli mna kila sababu ya kupongezwa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Katika kufuatilia na kupekua mzigo wa dawa ambao umekamatwa, tumekuta kuna dawa aina 8 ambazo zina nembo ya serikali kwa maana ya Government of Tanzania kupitia MSD. Dawa hizo ni drip aina ya sodium chloride, kuna dawa za vidonge aina ya phenobarbital kitaalam, lakini kuna dawa ya doxycycline, omeprazole, metronidazole, amoxicillin, ciprofloxacin pamoja na ampiclox. Dawa hizi zote zinatumika kutibu binadamu, lakini pamoja na kukuta dawa ambazo zina nembo ya MSD, zipo dawa nyingine nyingi ambazo hazikuwa na nembo ya MSD, lakini kama mnavyoziona, lakini upo utaratibu tofauti tofauti katika manunuzi ya dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Zipo dawa ambazo zinatoka Bohari Kuu ya Dawa MSD, lakini mikoa yetu yote ina washitiri binafsi kwa maana ya prime vendors ambao wana supply dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo dawa nyingine unaweza kuzikuta ziko kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma lakini hazina nembo ya MSD, kwa maana ya kwamba zinaweza kuwa zimetoka kwenye kwa mzabuni mteule ambaye kila mkoa ina mzabuni wake kwa maana ya prime vendor. Kwa dawa hizi ambazo tumeziona zilizokamatwa ni mchanganyiko kama nilivyoeleza awali, lakini kwa maelezo zimetokea mkoani Tabora na kufikia kwenye gesti moja kwenye mkoa wetu wa Dodoma, na lengo ilikuwa ni kuzisambaza kwa maana ya kuziuza kwenye maduka ya dawa binafsi yaliyopo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Lakini uuzaji na ununuaji wa dawa za binadamu kwenye maduka unalindwa na sheria ya Pharmacy namba 1 ya mwaka 2011 ambayo kitabu chake kiko hapa katika kifungu namba 34 1 na namba 36 1 inatoa maelekezo ya namna gani dawa za binadamu ziweze kununuliwa, kuhifadhiwa na kuuzwa. Kwa hiyo ipo sheria ambayo inalinda eneo hili la dawa. Kwa hiyo uuzaji au usambazaji wa dawa kama ulivyotokea kwa huyu mtuhumiwa aliyekamatwa unaenda kinyume na sheria ambayo inasimamia swala la dawa, ambayo pia sheria hiyo inatoa maelekezo ya adhabu ambazo zinastahili kuchukuliwa. Lakini pia mtuhumiwa amekamatwa na dawa kama tulivyoziona na vifaa tiba ambayo ni mali ya serikali, na ipo sheria ambayo inalinda mtu anapokamatwa na mali za serikali, na nyingine kama nilivyosema ambazo hazina nembo za serikali, lakini pia zinaweza kuwa zinatoka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa kamanda wa polisi, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara lakini pia watoa huduma wetu kuto kujihusisha na ununuzi wa dawa na bidhaa za afya Kutoka kwenye vyanzo ambavyo havifahamiki, kwa sababu ni kuenenda kinyume na sheria ambayo inalinda dawa pamoja na vifaa tiba.
Ndugu waandishi wa habari, mmeona sitaki kuongeza zaidi. Nitoe wito tu kwamba watu wawe makini, watu wafuate miko ya kazi zao wanazozifanya, wasijihusishe kwenye biashara na watu ambao hawana taaluma hii wasifanye. Nishawaambia ukiingia Dodoma ni vigumu kutoka. Huyu mtu aliingia Dodoma akitokea Tabora, lakini mkazi wa Dar es Salaam Mbagala, alipotaka kutoka tumemkamata, na sasa nasema kila mchuma janga atafanyaje? Hula na ndugu zake. Kila mchuma janga hula na ndugu zake. Sasa hawa wataanza kuhangaika juu yake. Kama na ndugu watakwenda kuomba dhamana, unaambia hati ya nyumba isiyohamishika, kwenda mahakamani, kwenda polisi, kwenda magerezani. Sasa amechumba janga hili, lazima ale na ndugu zake. Watu wote tunasema nitoe shukrani kwa watu wote ambao wanaolipenda jeshi la polisi, na najua ni Watanzania wengi, waendelee kuliunga mkono jeshi la polisi. Mkoa wa Dodoma linafanya vizuri, waendelee kutupa nguvu na kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Bila taarifa haya tusingeweza kufahamu. Ni kwa sababu ya imani yao juu yetu ndio imepelekea sisi kupata dawa hizi.